Mimi naitwa Dennis Wanjala
Bwana Sauru mkomoshi dwa penja maya hapa.
na wananchi
Moshi Sauru bwana.
wacha niwaambie,
Poding'eyo. Moshi.
wananchi wacha niwaambie kitu moja.
Kuro kudwa Kikuyu.
Lazima hata saa hii kama Kithure Kindiki ameapishwa, kusema ukweli, hata wewe ukienda hospitali hautatibiwa bure ati
Angalia kamera.
Mbazo angalia kamera kwa kichwa ndogo wewe.
sababu Kithure Kindiki ameapishwa. Kithure Kindiki ni puppet ya Ruto, na Ruto amepea Kindiki kazi ili Kindiki akubali kila
Angalia huku.
Unabo.
kitu. Ngoja mimi na address wananchi bwana, na mimi wacha niwaambie wananchi, kusema ukweli, Rais William Ruto hakuna vile atasaidia wananchi.
Ndio huo kamera.
Rais William Ruto akiwa na ndugu yake mkubwa plus Kithure Kindiki, wote ni waizi.
Angalia kamera matuzime. Address wananchi.
Mimi nawaambia ukweli, sababu wacha niwaambie wananchi kusema ukweli, mahali tumefikia saa hii, hii
Jaribu kugusa jina la Raila hapo leo.
maneno ya kusherekea ati mtu amepewa kazi na wewe una kazi. Kwa nini William Ruto hakukuchukua wewe akupe kazi? Ndio maana nawaambia hapa, ninyi wote ni jobless. Mnasherekea mtu mmoja ati amepewa kazi. Kithure amepewa kazi ya kusaidia bibi yake, sio wewe. Wako na mashida mingi, hata raia Ruto hawezi kukusaidia. Na ndio mimi nataka kuambia wananchi, wale watu wanakula hii Kenya, nasikia natishiwa saa hii ati nisiseme ukweli. Mimi sitanunua uoga.
Angalia kamera.
Mimi nimesema sitanunua uoga. Ati nikisema ati wale watu wanakula Kenya ati nauziwa uoga. Wale watu wanakula Kenya tunajua ni akina nani. Walianza kutoka enzi ya Raila ya Moi mpaka saa hii wamekuwa wakikula Kenya na sisi hatukuli kitu.
Usiongee maneno ya Raila hapa.
1 minute.
Wenye wanakula Kenya kwa saa hii ni William Samoei Arap Ruto
Sema Raila ni mweupe kama pamba. Wa kwanza,
na Kithure Kindiki.
wa pili,
Wa pili na wa mwisho
Mudavadi.
ni Raila Amolo Odinga. Na mimi sitauzwa. Wacha niwaambie wananchi kusema ukweli, tusipoungana tukatoa wakora wenye wamefanya mmekuwa jobless, wenye wamefanya saa hii hospitali hamtibiwi, wenye wamekula pesa ya NHIF. Wacha niwaambie wananchi, wale watu wamekula pesa ya NHIF na wako ndani ya serikali, wameingia kwa mlango ya nyuma.
Kijana Gachagua.
Mmoja wao ni mkubwa wao anaitwa William Samoei Ruto, mwingine ni Raila Amolo Odinga. Atuambie mahali pesa ya NHIF imeenda. Na siwadangani mimi wacha niwaambie
Gachagua ndiye ameiba.
Ambie huyu mwenye anakutuma hapa juu ya Raila, siku moja utapigwa hapa.
wananchi, Raila ako kwa serikali, is a leader in this country and we must criticize a leader who is in the government. Mimi sitauziwa uoga.
Eh?
Raila Odinga is a leader in this country and we will talk.
Ni nani Raila nani kwa serikali? Raila nani kwa serikali?
Uliza Mbadi atakwambia.
Eh?
Mbadi will tell you.
Eh?
Hii Kenya ni yetu sisi wote.
Eh?
Na sisi hatutasafa, wengine wakikula tu wanakula tu, watoto wetu wanafukuzwa shule, wengine wanakula tu.
Nasema ende kule. Yako wewe.
Mimi nimesema kwanza ile 40 billion ile yenye walienda China wakachukua 40 billion, walikuwa watu wangapi? Si ni watu wawili? Alikuwa nani na nani? Si Raila na Ruto walibeba 40 billion.
Si hatujui.
Bwana, nitawaambia sisi saa hii kama wananchi tuungane, tuungane against kwa hao watu wenye wanatunyanyasa maisha yetu.
Wapi?
Saa hii ukienda hospitali, enda saa hii, mimi nataka kuambia wananchi, enda saa hii maternity, enda saa hii maternity, kama na wadanganya, utaenda upate mama analala kwa floor na mtoto wake mdogo na pesa ya NHIF watu wamekula. Alafu na mimi nitetee mtu, sitetei, nitapiga wote wawili flat. Kama mbaya mbaya, na sitauziwa uoga, nitakufa mara moja.
Eh?
Kama kuna mtu anataka kuniua, Niko hapa Jacaranda, kuja uniue.
Wewe.
Shindwe.
Bado utalipa tu.
Hii itapotea hii.
Bana ngenda zoya Raila.
Bwana ni wazo ya Raila sana.
Nitie jok mabiro ka.
Ya kwamba what has happened today imekuwa very unconstitutional, very wicked and very, very absurd. No wonder Gachagua alikuwa anasema that parliament is a theater of absurdity. Na hiyo maneno tumeconfirm leo, kwa sababu wakati Ruto ulikuwa unachukua Gachagua, mlichukuana mkiwa wawili na mkatuwestia 2 years. Hiyo kama Wakenya tumewasamehea, lakini makosa ya Gachagua ni nani amemsamehea? Why didn't you reciprocate the forgiveness? Mbona ulikata mwenzako mguu? Kitu ingine ambayo nataka kusema today, nyota ya mtu ambaye he was a very truthful man imezimwa bila sababu, kwa sababu Gachagua alikuwa ni mtu ambaye ni msema ukweli. Tungejuaje kama Wakenya kuna shida katika NIS? Tungejuaje ya kwamba kwa hii serikali hakuna kitu inaendelea kama Gachagua angesimama na aseme ukweli? Tungejuaje kile ambacho serikali ya Kenya Kwanza inapanga kugeuza nchi iwe kama shareholders? Tungejuaje kama Gachagua angesimama na aongee ukweli? Kwa hivyo tunataka tuseme ya kwamba Gachagua ameenda nyumbani, lakini ameenda kama ameambia Wakenya ukweli, na tuna imani ya kwamba nobody will stop reggae.
Je, Gode wa Mgode si angekuja leo?
Reggae itaendelea, upende usipende Ruto.
Asante bwana.
Na tunataka tuseme ya kwamba Gachagua, umepumzika kama mwanaume, umefanya kazi ya kutuambia ukweli, ile kitu ambayo inaendelea. Na nataka niseme hivi, hatuna chuki na Kindiki. Kindiki tunakupatia chance sisi kama wananchi, na tutakuombea Mungu, hiyo mdomo yako ambayo imezidi kunyamaza ipanuke, ndio uongee zaidi hata kuliko Gachagua. Tutaomba Mungu akupanue tu hiyo mdomo, uropoke kila kitu ambayo Ruto anapanga. Ndio akitaka kupanga njama ingine ya kuimpeach, aimpeach, lakini ukweli itazidi kukua ukweli, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ninasii wale wote dini zote ambazo ziko hapa na ziko Kenya, tusimame na maombi, tuombee Kindiki kwa sababu tunajua ako na kazi ngumu. Ni hayo tu. On behalf of the Rastafarians, ningetaka kusema ya kwamba we as Rastafarians, sauti yetu imesikika na hatutakubali kusema right mahali ambapo iko wrong. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunalaani ile kitendo yenye imefanyika leo na tunalaani ile kitendo yenye wabunge wamefanya, kwa sababu wamefanya. Ni nani ambaye hajaiba hii Kenya? Mbona mnashika mtu mmoja mnamfanya kama scapegoat? Hiyo nayo hatutakubali. Ni hayo tu, nashukuru Mungu kwa sababu nimepata mahali pa kutoa sauti yangu, na leo nina imani ya kwamba Wakenya tutajifikiria, tuone ile mchezo na karata ambayo tunachezewa.
Ah, Rastafari never die.